Nataka nianze hotuba yangu kwa namna hii. Askofu wa FPCT Jimbo la Arusha, Mchungaji Ayubu Muna, Mzee Frederick Newman, muasisi wa Habari Maalum Media, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arusha, Mheshimiwa Diwani Kata ya Olturumet, Mheshimiwa Diwani wa Viti Maalum, Meneja wa TRA Arusha, Meneja wa TCRA Kanda ya Kaskazini, maaskofu, wachungaji na viongozi wote wa dini, wakurugenzi, viongozi, wafanyakazi wastaafu wa HMM, viongozi wa taasisi mbalimbali, wadau na wateja wa Habari Maalum Media, wamishonari, wasikilizaji wa redio Habari Media, Habari Maalum na wafanyakazi wote wa Habari Maalum Media pamoja na majirani zetu, wageni wote waalikwa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza kabisa nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu Baba wa mbinguni kutubarikia kuiona siku hii ya leo ya kuadhimisha miaka 50 ya Habari Maalum. Hakika ni upendeleo wa aina yake, kwa kuwa miaka 50 ni umri wa mtu mzima na si jambo la kubeza hata kidogo. Wapendwa katika Kristo, kwa namna ya kipekee ni kushukuru sana wewe binafsi mkurugenzi wa Habari Maalum na timu yako kwa kuona vema mimi niwe mgeni rasmi, maana natambua management yako ingeweza kuona vema mtu mwingine kuwa mgeni rasmi, lakini kwa neema ya Mungu imewapendeza mimi kuwa mgeni rasmi hapa leo. Nashukuru sana. Wapendwa katika Kristo, Habari Maalum Media tangu kuanzishwa kwake ilikuwa na maono ya kanisa kuona Injili inatumika kuwafikia jamii katika Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, na dhima kuu ilikuwa ni kuhakikisha Habari Maalum inakuwa na redio na television na uwezo wa kuzalisha video, na ni swala la kujivunia kuwa katika miaka 50 tunayoisherehekea leo mmetimiza malengo mliyojiwekea kwa kiwango kikubwa. Hongereni sana. Wapendwa katika Kristo, maono haya yasingeweza kufikia isipokuwa kwa kuwepo wa mishonari wetu ambao hadi leo wameendelea kusimama pamoja nasi kwa nyakati tofauti. Kumekuwa na uongozi mbalimbali ambao ulifanya kazi ya Mungu vema katika kusimamia taasisi hii. Hakika Mungu wa mbinguni hatoacha kuwabariki kwa umisheni mliofanya kwa kipindi chote. Katika Mathayo 28:18-19 Biblia inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika niliyoamuru, na kuwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi ni pamoja nami siku zote hata ukamilifu wa dahari. Wapendwa katika Kristo, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele yenu kama askofu mkuu tangu kuchaguliwa kwangu kwa mara ya pili, nipende kuwashukuru wapendwa katika Kristo kwa kuona vema kunichagua kwa mara nyingine, na hususani ninawashukuru ninyi kama Habari Maalum ambao kwa nafasi yenu kuwa chombo cha habari mlishiriki kwa nafasi kubwa na ya kipekee kuhabarisha umma kuhusu mkutano mkuu na mchakato mzima wa uchaguzi. Nawashukuru sana sana. Wapendwa katika Kristo, miaka 50 ya Habari Maalum Media ni ushuhuda unaoishi, kwani kama kwa umri huo mtu anakuwa mtoto, anapevuka, anajitegemea na anaelekea kustaafu kama tulivyotaarifiwa na taasisi ilipoanzishwa mwaka 1974 kama studio katika chumba cha missionary Frederick Newman na baadaye kuhamia AICC na hatimaye kuhamia katika makao makuu yake Ngaramtoni. Hakika ni ushahidi wa kutosha kuwa Habari Maalum Media imepitia hatua mbalimbali na kukomaa na mpaka kuzaa Habari Maalum TV, na haya yote ni mafanikio makubwa sana. Wapendwa katika Kristo, Habari Maalum Media ikiwa ni moja ya vyombo vya habari vikongwe Baada ya Redio Tanzania ina wajibu wa kuendelea kujitafakari kuona ikiwa inaishi kusudi la kuanzishwa kwake na kuboresha malengo ili kuweza kufikia watu wengi zaidi, hususan katika kuhubiri Injili. Sisi kama kanisa la Free Pentecost Church of Tanzania kupitia idara ya habari na mawasiliano FPCT, idara hii ya habari na mawasiliano iko kwa mujibu wa katiba ya FPCT na siku zote tupo tayari kuhakikisha habari maalum inafikia malengo yake iliyojiwekea. Wapendwa katika Kristo, katika risala iliyotolewa tumetaarifiwa malengo ya habari maalum hakika yanaakisi dhima ya kuanzishwa kwake. Pamoja na hayo yote, nitoe rai habari maalum kuwa wabunifu zaidi pasipo kukiuka malengo makuu na kuboreshwa ili kuendana na ushindani wa kisasa katika soko ambalo umetwaliwa au limetawaliwa na teknolojia. Wapendwa katika Kristo, katika moja ya malengo yenu ni udumishwaji wa viwango cha ubora wa juu cha Kristo na cha maadili ya kimaisha pamoja na kiwango cha utengenezaji unaozingatia utamaduni na ufundi. Nipongeze sana katika kutekeleza hili. Naomba niwatie moyo kuwa kama taasisi ya kidini mnalo jukumu la kwanza na msingi kuhakikisha maadili na utamaduni wa Kitanzania unalindwa. Tamaduni na maadili yanayolenga katika kusudi hili ni yale ambayo dini yetu inayaishi na kuyahubiri, na Kristo vile vile yeye ambayo sisi kama nchi tunayashika kwa kuzingatia mila na desturi na miiko. Wapendwa katika Kristo, katika miaka 50 niendelee kuwapongeza kwa juhudi za kuendelea kuwajenga vijana, hususan kuwapatia maarifa kwa wale wanaojitolea katika taasisi na wale ambao wameajiriwa. Kwa sasa katika ulimwengu wa teknolojia ni vema kuwapatia vijana maarifa ya kuwawezesha kujiajiri. Ninyi kama habari maalum kupitia kazi zenu za kuandaa, kurekodi, kuhariri na kusambaza vipindi vya redio, televisheni na video kwenye vituo mbalimbali vya redio na televisheni ndani na nje ya Tanzania, mnaweza kuwawezesha vijana kupata maarifa ambayo yatakuwa na tija kwa maisha yao binafsi, jamii na taifa kwa ujumla. Wapendwa katika Kristo, nchi yetu ni pana sana na vituo vya TV na redio vimeongezeka. Ni vema kuona ikiwa tunaweza kuboresha na kutanua wigo ili kuwezesha wananchi wengi wahubiriwe Injili. Na sisi kama kanisa siku zote milango yetu ipo wazi, tunawakaribisha kuona wapi tunaweza kuwasaidia ili kusonga mbele, kwa kuwa Habari Maalum Media ni moja ya taasisi za kanisa ambazo tunajivunia nazo. Wapendwa katika Kristo, katika taarifa yenu nimesikia kuwa hadi kufikia mwaka 2024 Habari Maalum Media imepata leseni ya kurusha matangazo kwenda mikoa mingine 10 kwa kupewa kibali cha kujenga katika mikoa ya Manyara, Singida, Tabora, Shinyanga, Lindi. Ni hatua kubwa sana na wapongeza, ila nitoe rai Habari Maalum Media kuona kwamba inavyoweza kujitanua hadi Tanzania, Zanzibar. Naamini mkiamua inawezekana, na ni vyema kuangalia ikiwa taratibu za sheria za nchi zinaruhusu. Wapendwa katika Kristo, pamoja na mafanikio mlioeleza, nimesikia changamoto ambazo mnakabiliana nazo. Niwatie moyo kuwa sisi kama kanisa tupo pamoja nanyi na wakaribisha tujadiliane, nami naamini mnaweza kuwa na andiko zuri ambalo linaweza kuainisha ni nini cha kufanya, hususan njia bora ya kupata fedha ambazo zitatatua changamoto nyingi, kwa kuwa ninyi mmeziainisha na nia yenu ni kuonyesha kile ambacho mnataka kufanya. Wapendwa katika Kristo, kwa kuwa lengo kuu na kusudi la kanisa letu ni kuhubiri Injili, sisi kama kanisa tutaendelea kusimama na kuwafuatilia wote ambao wameokoka kupitia maadhimisho haya. Niendelee kuwakumbusha wachungaji wote katika makanisa yetu kufanya utafiti wa karibu kufuatilia roho hizo za waumini wachanga, kwa kuwa zina thamani kubwa sana kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, kwa kuhitimisha kwa mara nyingine niwashukuru kuwa kwa kunialika Na nichukue nafasi hii kuwaomba sisi kama kanisa hatuwezi kujitenga na yanayoendelea nchini. Kwa nafasi yetu kama chombo cha dini tuelimishe jamii na umma kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 24 na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwakani. Sisi kama chombo cha habari kinachomilikiwa na kanisa kina wajibu wa kudumisha amani na kukuza utaifa wetu. Ndugu zangu wapendwa, mimi ni mhubiri wa Injili na ni mchungaji. Napenda kabla sijamaliza hotuba yangu wa neno la Mungu unaoambatana na maadhimisho ya miaka 50 ya redio habari maalum. Kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 25 mstari wa 10 mpaka mstari wa 13. Na kwa mwaka wa 50 mtautakasa na kupiga mbiu ya kuacha mahuru katika nchi yote kwa wale wote wanaokaa. Itakuwa ni jubilii kwenu, na kila mtu atairudia miliki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Mambo ya Walawi mlango wa 10 mpaka wa 11. Katika maandiko hayo ya Walawi 10 mpaka 11 nimeandika vifungu vichache tu na ninataka kuvisisitiza. Ukiangalia ule mstari wa 10 unasema utakuwa ni mwaka wa kupiga mbiu, lakini pia unasema utakuwa ni mwaka wa utakaso. Waisraeli walikuwa wana sikukuu ya Jubilee ambayo wakikutana katika sikukuu kama hiyo ya miaka 50 wanapiga mbiu, yani wanapiga tarumbeta, wanakutana, lakini kuna mambo ambayo wanayafanya au wanayatathmini, na haya ni machache tu. Mchungaji na mwenyekiti wa bodi alizungumzia jambo moja, nikawa nimemsikiliza na mimi nilikuwa nimeandika baadhi ya mambo. Jambo la kwanza, walikuwa wanapiga mbiu alafu wanafanya utakaso. Nilipokuwa ninafikiria sana katika hotuba yangu nitaeleza nini juu ya jambo kama hilo, nikaona kwamba utakaso una upana sana wa mambo. Sasa walipokuwa wanafikisha miaka 50 walikuwa wanapiga mbiu alafu wanafanya utakaso. Si utakaso maana yake ni nini? Nikachukua tu maana ya rahisi sana, ni kuendelea kusafisha kitu ambacho kilishasafishwa. Inawezekana kimepata vumbi au kimeingia na sababu zozote, kwa hiyo kinatakaswa. Mwandishi wa kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa kwanza, Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 3, Biblia anasema na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa. Kwa hiyo kama redio habari maalum miaka 50 kuna mambo tumefanya, lakini inawezekana kuna mahali tunahitaji kufanya utakaso, yani kuboresha zaidi hapa tulipofika, tuende mbele. Maana miaka 50 si haba, miaka 50 ni miaka mingi sana. Lakini kuna jambo lingine linasema hivi, tusipande mbegu msivune kitu kimeacho chenyewe. Yaani nikawa nachukulia tu hapa ni maadili ambayo walikuwa wanaambiwa wanapofika miaka 50. Wakati huo wa miaka 50 wasipande mbegu au kuchukua kitu kimeacho chenyewe. Hapa ni masuala ya uadilifu katika kuandaa vipindi. Tumeambiwa hapa ya kwamba kuna redio mbalimbali zina vipindi mbalimbali, zina mambo ambayo hayaleti maadili yetu. Kwa hiyo sisi kama redio ya Kikristo miaka 50, basi tusije tukachukua kitu kinachojiotea chenyewe. Tuweke vitu ambavyo vina mpango mzuri, wasikilizaji watakaposikia viguse maisha yao na kuwasaidia. Lakini ukiendelea pia inasema ni mwaka wa utakatifu. Sasa huko sitaki kuendelea sana kwa sababu ya muda, lakini mwishoni anasema hivi, kila mtu arudi kwenye miliki yake mwenyewe. Yaani kila mtu arudi kwenye miliki yake mwenyewe. Hiyo nikaona niiunganishe na hotuba yangu. Hebu tuione redio habari maalum ni ya kwetu. Sisi ndio miliki yetu. Tunaweza tukajitoa sisi wenyewe kama ambavyo tumejitoa, pamoja na kushirikiana na wamishonari, lakini tuishike hii redio ya kwetu, tufanye kama wenyewe. Tumesikia wenzetu huko nyuma, hata wengine walifanya kwa mishahara midogo. Unapokuwa kwenye chombo kama hiki, ujitoe, jifanya kwa moyo, Usifanye kwa maslahi fulani. Ukifanya kwa maslahi fulani utafika mahali utakwama. Ndio mizozo mingi kwenye taasisi, makelele mengi kwenye ofisi. Lakini ukifanya kama kwa Bwana, huyu Mungu ambaye tunamtumikia, ambaye pia tumeona mzee wetu mzee Daniel miaka 90, si unaona ni kwa sababu aliamua kujitoa na kumtumikia Mungu. Mungu anampa neema, anaweza kusimama, anaweza kusoma bila hata kukosea. Lakini wengine ambao tulikuwa nje na Mungu au waliokuwa nje na Mungu miaka michache, tunamkuta mtu ana miaka 60, hata angeweka miwani bado anakosea kusoma. Kwa hiyo unapomtumikia Mungu bila kujali maslahi, utaona Mungu anavyofanya mambo yake. Na waomba katika jina la Yesu, hebu tujitoe, tusonge mbele na Mungu atazidi kuibariki redio yetu Habari Maalum. Mwisho, si kwa umuhimu sana, mchungaji na missionary Benti pamoja na mke wake Suzana hawajafika hapa, lakini walisema nilete salamu zao zifike hapa. Walitamani sana kuwepo hapa, lakini kwa sababu ya mambo ambayo yamewakabili wao, wanatoa pongezi kwa sherehe zetu hizi za miaka 50 za redio Habari Maalum. Baada ya kusema maneno hayo, nasema Mungu wa mbinguni atubarikini sisi sote. Amen.
Tuongeze makofi mengi kwa mheshimiwa baba yetu mgeni rasmi. Wakina mama wapi vigelegele? Yes, namna.